Naam, mwanamichezo karibu sana. Tukiwa tunafahamu kwamba amebaki siku moja kwenda kushuhudia mbungi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo timu zetu mbili kutoka Tanzania katika mashindano haya zipo ugenini. Namzungumzia Simba Sports Club, mnyama wekundu wa Msimbazi, hawa wenyewe wapo Ndola pale Zambia, Levy Mwanawasa katika dimba lile pale nchini Zambia, wanaalikwa na Power Dynamos, wababe hawa wa mji, bila kumsahau Young Africans ambaye anaalikwa na Al Merrikh pale Pele Stadium Kigali nchini Rwanda. Hapa nipo na Kiwale Simba, tumezoea kumuona akiwa na baba mwana, lakini juzi tulifanya exclusive na baba mwana akiwa yupo safarini ama akiwa anajiandaa kuondoka kwenda kule Zambia. Baba Kiwale yupo hapa ama yupo Tanzania, lile mbungi la kule Levy Mwanawasa atalishuhudia akiwa hapa nyumbani Tanzania. Karibu nizungumze naye machache kuelekea katika mechi hiyo, nini anakiona, lakini ameshaanza kuona sasa zile hamasa za upande wa huku na upande wa huku, nini kinamjia kichwani. Anaona kama Young Africans wameliteka zaidi soko lile la hamasa kuelekea katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado, nipo na Bruno Kalolela. Karibu hivi sasa mpaka tamati. Anakwenda kuzungumza na Kiwale Simba, lakini kabla ya hapo kwa wewe ambaye upo Mbeya unataka kuja Dar es Salaam, kampuni ni moja tu, ni ya Chimwene Safari. Inafanya safari zako kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, lakini pia kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya kwa uharaka. Wana mabasi mapya hivi sasa ya kisasa VIP, nauli 55,000 unasafiri nao. Fika Mabibo na Mbezi upate tiketi ama booking, au kule Mbeya mjini ili uweze kujihakikisha kusafiri na Achimwene. Kiwale, vipi ndugu yangu?
Ah, safi.
Mbona kama kinyonge kweli kweli?
Ah, hamna.
Au na uliwish kwenda Zambia, Ndola?
Yeah, niliwish lakini kuna changamoto kidogo zilitokea hapa kati kabla ya safari. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa nishaandaa lakini zile changamoto zilivyojitokeza nikaona so kesi, unajua kitu kiwa hakijapangwa hakijapangwa tu.
Hakijapangwa.
Kwa hiyo ikawa imetokea nimebaki, lakini nilikuwa nishajiandaa kila kitu.
Kwa sababu wanawake walizoea nyinyi mapacha mnatembea wote, baba mwana kaenda alafu Kiwale kabaki.
Yeah. Yeah, nilivyoona changamoto zile zimetokea nikamwambia ndugu yangu, wewe nenda tu, acha mimi nibaki, kwa sababu unajua tunatakiwa ubaki usolve changamoto ambazo zimetokea. Yeah.
Sawa sawa. Hivyo ukiona wenzako wameshafika kule wana vibe na nini? Nini kinakujia kichwani au yaani haupati ule mshawasha hivi?
Yeah, nikiwaona vile kama vile wameshafika kule wana enjoy wanafurahi, nilitamani na mimi niwepo kwenye ile group. Kwa sababu najua sisi tukishakuwepo kwanza, tukishakuwepo watu wawili kama unavyojua muunganiko wetu ya vurugu inakuwa ni nyingi zaidi, kwa sababu si huwa tulali tukienda safari kama zile, kuanzia tangu tunafika mpaka tunaondoka, usingizi tunakuja kulala ndani ya gari.
Balaa lenu. Ndio.
Kwa hiyo zile amsha amsha nini zinakuwa nyingi, lakini naamini hata wao walioenda amsha amsha zizidi kuwa nyingi zaidi. Yeah, kwa sababu
Watu wanaangalia kupitia Mpenja TV ndani ya basi mle amfai makelele. Nikasema mpaka kosekana Kiwale tu hapa.
na sijui vurugu ingekuwa mara tatu, maana da huwa hatupoi.
Na kuna muda pia kwa mfano kama uko kwenye basi la semaji, kuna ule muda unataka kuonyesha kwamba semaji mimi mwenyewe nipo vizuri, yani kama unaliamsha zaidi ile ili akuone.
Yeah. Ili ajue kwamba kumbe vijana wangu huko wapo vizuri zaidi.
Kumbe vijana wapo vizuri.
Yeah.
Sawa sawa bwana. Nyinyi nadhani ndo, sio nadhani, hiyo ndo ipo hivyo. Simba ndo wa kwanza katika ile jeshi la ardhini. Ukimtofautisha na Young Africans, nyinyi ndo wa kwanza kufika eneo la tukio. Yaani Simba ndo wa kwanza kufika Zambia.
Zambia.
Ukiangalia ule uzani ule umekaaje ule kati yenu nyinyi na watani zenu kwenye upande wa vibe? Kama naona vibe kubwa lipo zaidi kwa Young Africa hivi.
Hamna. Vibe kubwa lipo upande wetu. Unajua sisi tumeondoka kwa kishindo zaidi, unajua? Na ndio maana hata pia sisi ni wa kwanza kufika. Sisi tumeondoka kwa kishindo kwa sababu hapa Dar tumeondoka wengi zaidi, unakuja Mwanza watu wametoka, unakuja yani sehemu tofauti tofauti, yani costa nyingi zimeondoka, mabasi mengi yameondoka, umeona. Kwa hiyo naamini amsha amsha litakuwa kubwa zaidi. Maana hata leo walikuwa wanasema yule nanio aliyotupokea kule mwenyeji wetu alisema tunaandaa sehemu kubwa ya mashabiki wa Simba kufanyaje kukaa uwanjani, umeona. Kwa hiyo ni amsha amsha, walivyoona mashabiki wa Simba wamefika wengi, walikuwa wameandaa kajisehemu kadogo, lakini wameona watenge eneo kubwa la mashabiki wa Simba kuweza kushangilia kiwepesi zaidi, kwa sababu naamini ule uwanja kwa amsha amsha yetu sisi, ule uwanja ni wao watauona kama kwao umekuwa mdogo. Umeona.
Na hiyo kesho hamna kuchekana kwa sababu mechi si ni muda mmoja.
Muda mmoja kila mtu aangalie kwake.
Kila mmoja anakuwa busy.
Kila mmoja angalie kwake. Ya, mtu atakaye kujifanya mbea anaweza kusimulia kwa wenzie, huyo ni mbea. Kila mmoja aende upande wake. Ya.
Kila mmoja ana switch pa kwake.
Kila mmoja adili na sehemu yake, kila mmoja na eneo lake, kila mmoja na gepo lake, kila mmoja ashinde kwake. Wao wakishindwa sisi tunashinda kwetu. Ya, wakishindwa shauri yao, sisi tunashinda kwetu.
Kwa wale ambao wanaamini zaidi kwamba mchezo wenu nyinyi ndio Utakuwa mgumu zaidi kwa sababu unacheza na mtu ambaye ni mwenyeji wa eneo lile, kumtofautisha na Young Africans ambaye anacheza na mtu ambaye sio mwenyeji wa pale. Wewe unaamini kwamba nyinyi ndio mtakuwa na mchezo mgumu zaidi hapo kesho?
Yeah, sisi tuna mchezo mgumu lakini sio sana. Mimi naamini wao ndo wana mchezo mgumu, wajipange. Sisi tuna mchezo mwepesi kwa sababu tunacheza na watu ambao tunawafahamu. Japo watasema wamejipanga zaidi, lakini tunacheza na watu ambao tunawafahamu, tunajua tupite wapi, tuwapigie wapi. Umeona kama uwanja ule pale una mwenyeji kama Clatous Chota Chama, ni mwenyeji mzuri sana wa uwanja ule pale. Kuna Moses Phiri ni mwenyeji sana wa uwanja ule. Kwa hiyo sisi mechi inaenda kuwa nyepesi kutokana kuna baadhi ya zone tunajua namna tuitumieje ili tuweze kushinda ule mchezo. Umeona pia sisi tuna mchezo mwepesi kutokana tunajua hawa tunaocheza nao wana madhaifu sehemu gani, wanaweza kudefense sehemu gani. Kwa hiyo sehemu zile ambazo tunaona kwa kwetu zitakuwa ngumu upande wao, sisi kocha wetu ameshaziangalia vizuri na ameweza kuziblock mapema. Kwenye sehemu yetu ambayo sisi tunajua hii ilikuwa ni dhaifu, tayari tumeshaitengeneza imeshakuwa imara. Kwa hiyo naona kabisa mchezo wetu sisi. Ndio maana hata unajua ukitoka sehemu kwa shangwe mpaka unafika kwa shangwe una asilimia kubwa ya kushinda kuliko ukitoka kinyonge na ukifika kinyonge kunakuwa na possibility ndogo ya kushinda. Sisi tuna sehemu kubwa sana ya kuweza kupata ushindi kwa sababu ya amsha yetu na namna kocha alivyojiandaa na huu mchezo. Pia tulipata muda mrefu wa kuweza kujiandaa na dhidi ya kucheza na Power Dynamos.
Hivi unajua wanasema rekodi hazichezi, lakini ukiwa unafuatilia rekodi pale Zambia Nkana mlipoteza mechi ya pale, Red Arrows pia mlipoteza. Sasa mnaenda kucheza na Power Dynamos pale pale Zambia. Ukiangalia hizi rekodi hazikuumizi kichwa kuelekea mechi ya hapo kesho?
Haziwezi kuniumiza kichwa kutokana na pia namna ya usajili wa msimu huu tulivyofanya, ya namna tulivyojipanga msimu huu.
Okay.
Unajua msimu huu Simba tumekuja kivingine. Umeona, ndio maana mashabiki wengine walikuwa wakali kidogo wakiona Simba tumesajili sana, kwa nini tumeanza na performance ndogo? Lakini ilikuwa ni kusubiria tu kocha anatengeneze kikosi chake, sababu tumesajili wachezaji wakubwa, wachezaji ambao ni vigumu sana kila mchezaji mmoja kuweza kushika namna ya mwenzie uchezaji. Kwa hiyo walivyoweza kufyonza, kila mmoja ameobserve namna ya mchezaji mwenzie anavyocheza. Ule uwanja tunauona kama nyumbani sasa, kwa sababu wachezaji wengi wana uzoefu wa kucheza viwanja tofauti tofauti, afu viwanja vikubwa, viwanja vyenye mashabiki ambao hawapoi mwanzo mwisho. Kwa hiyo namna ambayo tunaenda kucheza msimu huu tunaona kama tunaenda kucheza na kuchukua ubingwa. Umeona mkubwa, kwa sababu ukimzungumzia Onana na uzoefu mkubwa, ukija kumzungumzia Moses Phiri na uzoefu mkubwa. Yaani karibuni wachezaji wote wa kwetu sisi wana uzoefu kuweza kucheza katika mashindano haya.
Hivi kuna ugumu gani kucheza Yanga siku hiyo hiyo alafu Simba siku hiyo hiyo? Nyie kwani kuna ugumu gani? Yaani kuna haja ka ugumu fulani hivi kwamba ukipoteza au ukishinda kuna ugumu gani mkicheza siku moja watani?
Kuna kaugumu fulani hivi. Kila mmoja atakamuone amuone mwenzie amcheke.
Baada ya matokeo, sababu mnacheza siku moja.
Umeona? Baada ya matokeo. Kwa sababu tunacheza siku moja, sali moja, hakuna kumsubiria mtu, muda ni huo huo, siku ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kila mmoja anatamani kumuona mwenzie karibu wapi amcheke. Sasa kuna kuja kaugumu kwamba kila mmoja anaangalia kwake, kila mmoja atasubiri kuhadisiwa. Umeona? Kwa kale kaugumu kale unaona. Kwa hiyo hata si mfano mimi nikiangalia, mimi lazima niangalie mechi yangu, umeona? Natamani kuangalia mechi ya mtani ili nijue namchekea sehemu gani kama kafungwa. Umeona, hata mtani vile vile anatamani kuona kwamba mtani kapoteza huko.
Nataka nimchungulie huku.
Nataka nimchungulie huku, sijui itakuwaje kwaje. Kwa
Lakini sasa mechi muda mmoja, muda unaupata wapi?
muda unaupata wapi? Kwa hakuna namna, inabidi sasa uangalie kwako afu usubirie uangalie mwenzio kwamba tunaenda kuangalia kwenye marudio.
Hapo ukishamaliza ndio muangalie mwenzio. Na hii inakuwa tamu pale ambapo ya kwako imeisha vizuri ndio unamwangalia mwenzio.
Kama sisi tutakavyomaliza vizuri, sababu sisi tuna uhakika wa kumaliza vizuri.
Nyie mnaoka kumaliza vizuri.
Tuna uhakika wa kumaliza vizuri, tunaenda kumwangalia mtani kapelea wapi mpaka akapigwa. Unajua mtani ana mechi ngumu sana, mechi ngumu kwa sababu ameichukulia yeye nyepesi. Kwa sababu ametoka kucheza na klabu ambazo hazikuwa vizuri, hazijajipanga vizuri, afu zikuwa bado ziko mbichi kwenye msimu unaoanza. Kwa hiyo anaenda kucheza na klabu ambayo imeshajipanga. Umeona ule uwanja kila mmoja pale ni mgeni pale unapoenda kucheza, wasije wakajifanya Yanga si mwenyeji, si kasogezewa karibu, hamna. Hamna, mpira ni dakika 90 alafu unadunda. Kwa hiyo anatakiwa ajipange sana ili aweze kushinda, la sivyo kwa namna alivyoenda kwa amsha kwa confidence ambayo anajua kabisa anaenda kushinda, hapo anaweza akapoteza mtani. Kuna asilimia kubwa mtani kwenda kupoteza, na kuna asilimia kubwa tena mtani kuweza kufanyaje? Kushinda, kwa sababu kuna 50-50 kwenye upande wake. Anaweza akarudi na majonzi huko, Na akirudi majonzi si kwetu furaha, sababu sisi tunaenda kushinda na tunarudi.
Na safari huwa inakuwa ndefu ile.
Yeah. Inakuwa ndefu.
Ukiwa umepoteza.
Kama hivi sisi tulivyotoka Mtwara tumefungwa na Azam. Safari ilikuwa ndefu vibaya mno. Kwanza mnafika njiani mnazomewa. Inabidi mfunge vioo sasa, hata sauti msifanyaje? Msisikie. Hakuna namna, lakini natakiwa uvumilie. Na kama wao wakirudi huko wametoka kwa mbwembwe hapa mabasi, si mara mabasi ngapi? Mara basi la fulani. Watarudi kimya kimya, hatutasikia basi la sio la nani wala nani, tutashangaa wamerudi kimya kimya hapa.
Na huwa, wakati wa kwenda huwa vituo vinakuwa vingi kuliko wakati wa kurudi kama mmepoteza.
Wakati wa kwenda mara wasimame hapa wapige picha. Mara tunajua ndio hivyo, wakati wa kwenda lazima tusimame hapa tupige picha, mara sisi tusimame hapa tufanyeje, mara tusimame hoteli hii, mara tule hiki hivyo.
Hata nyinyi sasa.
Lakini saa kurudi kama mmefungwa, safari moja tu.
Safari huwa ni moja tu.
Tena mkisimama dereva anaambia kila saa mnasimama simama. Umeona? Lakini mimi naamini saa kwenda sisi safari yetu imekuwa nzuri, wenzangu wamefika salama, na saa kurudi pia watarudi kwa amsha amsha. Maana kila sehemu kutakuwa na kituo cha kuweza kupokelewa, si unajua ile shangwe. Na naomba Mungu zaidi tuweze kushinda ili kila kituo kiwe kina shangwe. Yeah.
Bwana, mimi nitakutafuta siku ambayo mechi kipute kitapigwa. Ila tumalizie hapa, nipe kila ambacho unakitamani au unakifikiria kichwani kwako na kwa mtaani, yani kuwa be honest tu kwamba unachoona au matarajio yako au utabiri wako kuelekea mechi za kesho, sio ya kesho, za kesho. Anza na wewe.
Mimi kwanza naomba Mungu, yani unajua namuomba sana Mungu tuweze kushinda. Unajua mashindano natakiwa tushinde ili tuweze kufika mbali zaidi. Cha kwanza kabisa namuomba Mungu na namna kikosi chetu tulivyojiandaa, nazidi kumuomba Mungu zaidi na napata ile hamasa kuona kwamba tunashinda. Na kwa upande wa mtani, unajua sisi baadhi ya mashabiki ambao tunaupenda mpira tunasema washinde kwa sababu ni jambo la kitaifa, si unajua. Lakini kuna baadhi, jana kuna mzee alinipigia simu akaweza kunielezea za ndani zaidi, si unajua za ndani sana, kwa sababu ananiona mimi, ananifuatilia, mimi simfahamu mzee, umeona. Alinipigia simu akanipa za ndani zaidi za uongozi wa Yanga na wengineo. Umeona kama kuna kipindi tulienda kucheza na alikuwa na Wydad, umeona. Yule mzee ni kiongozi wa Yanga. Alithubutu kusema mimi niko Wydad leo, kiongozi wa Yanga. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni kuchunguza, naona kama wenzetu hawatutakii sisi mema.
Nyinyi sasa. Lakini nyinyi mnawatakia mema.
Sisi mashabiki wa Simba, sisi mashabiki ambao tunatumia akili, mashabiki wenye upeo wa kuweza kuangalia mpira, hatuwezi kumtakia mtu mabaya. Ashinde, ashinde. Ashinde tu, Mungu amsaidie ashinde. Kwa ubaya wao, kuna baadhi ya viongozi, sio wote, kuna baadhi ya viongozi wa Yanga walishatamka. Na hata jana kama ninavyokuambia, nilipigiwa simu na shabiki wa Simba, mzee wa muda mrefu, akaniambia, kijana, na kuona unafanya 1 2 3, vile namna ninavyohudhuria mechi za Yanga, labda Yanga akishinda nasema akashinda mtani kacheza vizuri, umeona. Mzee alinipigia simu akaniambia, umeona wewe unavyofanya, lakini wenzio hawafanyi hivyo.
Hawafanyi hivi. Okay.
Umeona, wenzio wanaona kama wewe sijui mnajipendekeza kwake, lakini mimi ni mtu wa mpira, umeona. Aliniambia jambo moja, akaniambia kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanakuja, sisi si wazee, kusema umeona washabiki wenzenu wa Simba wana akili, wanakuja kwenye mechi zetu. Sisi hatuko hivyo. Mechi ya Yanga ikicheza nitaenda kuangalia mpira. Kama kwetu tunakuwa hatuna mechi yoyote. Mechi ya Namungo ikicheza nitaenda kuangalia mpira. Kacheza vizuri nitasema huyu kacheza, kacheza, kacheza. Kama amekosea, amecheza vibaya nitasema. Mimi huwa napenda kusema ukweli. Mimi ni yule shabiki ambaye sipendi kubezi peke yake kwenye timu yangu. Mimi ni yule shabiki ambaye ndio maana unaona muda wote tuko na ndugu yangu yule. Umeona, sisi ni mashabiki ambao tunapenda kusema ukweli na kuangalia huyu kacheza hivi, huyu kacheza hivi. Ndio maana tuna base sana, usibase sana kwenye timu yako ukasema mimi ni shabiki wa Simba tu. No. Base kwenye mpira. Mimi ni shabiki wa Simba ambao napenda kubezi kwenye mpira.
Ya football.
Yeah. Na ndio maana hata kukiwa kuna shida yoyote, mimi ni yule mtu wa kwanza ambaye itakuja kutokea nikashauri timu yangu kwamba mchezaji fulani anafaa, mchezaji fulani anafaa.
Sawa sawa.
Kwa sababu naamini kwenye mchezo wa mpira ukiangalia kila mechi unaweza kujua kwamba mchezaji fulani akija kukaa kwenye timu yangu atatusaidia. Yeah, mimi unajua napenda kuangalia kila mechi. Sipendi mechi zinipite. Umeona kama leo kuna Dodoma Jiji anacheza, KMC anacheza, JKT anacheza. Ratiba zote hizo nimejaribu kuzifuatilia ili niangalie mpira.
Na utakwenda kutizama.
Naenda kutizama mpira.
No mbambamba.
Nomba mbamba.
Sawa bwana, mimi Kiwale vile kushukuru. Wanasema Tusinene tukamara.
Wadigo hao.
Tuzungumze tukaacha ya akiba, alafu ile akiba tukaja kuizungumza baada ya kutamatika. Maanake baada ya kesho hiyo.
Baada ya kesho hiyo.
Pengine tukakutana kwenye mechi ya Future na Singida. Sawa sawa. Huyu ni Kiwale Simba, shabiki wa mnyama ama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Yeye lile boli la kule Levy Mwanawasa atalitizamia hapa Dar es Salaam. Na sisi Mpenja TV, timu ya Mpenja TV moja ipo kule Zambia, lakini moja ipo kule nchini Rwanda na moja ipo hapa Dar es Salaam ikiwa chini yangu mtaalamu Jade Aziza Ali Shentembo. Takuhakikishia yale matukio yote ambayo unapaswa kuyajua katika mechi hizi muhimu unayapata. Kwa wale ambao wapo Zambia, mechi dhidi ya Al Merrikh na Young Africans utapata kule updates, lakini Zambia kule mechi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos utapata pale, lakini na mashabiki ambao wamebakia huku pamoja na mechi ya Singida Big Star dhidi ya Future utayapata kwa huku Dar es Salaam. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Mpenja TV. Kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!